Hiyo Khaligraph, hiyo ujinga unajaribu kufanya kupeleka vita kwa Watanzania, acha ujinga. Wewe ni mtu mzima, una akili yako. Ama wewe ni mkubwa tu mwili lakini akili ndo ndogo. Tanzania wamekuzidi kipesa, kimavazi, kikila kitu, mwana hayupo. Kama kuna watu wameshikilia game ya Kenya sasa hivi ni Kaveve Kazoze. Ama kama nguma rudi Kayole Masimba aendelee kupika mandazi.
Unazungumzia Masimba Kayole bwana, unamjua kali?
Alikuwa mpishi alikuwa anapika chapati Masimba mwana. Kwa mimi sijui Kali. Mimi simjui Kali mwana.
Yo, mambo vipi watu wangu wa nguvu, inakuwaje watu wangu wa stamina? Kama kawaida mimi najulikana kama Kaka na ni Kaka J TV. Kumbuka kama ni kituo ambacho kwa kweli kinakuletea story ambazo zinazidi kutrend na story ambazo kwa kweli zinazidi kuleta hisia tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Hivi leo kwenye story ambazo kwa kweli zipo miongoni mwa story ambazo zina trend ni story ya wanetu wa TZ, na pale pale tuna wanetu wa Kenya hapa ambao wanazidi kuingiliana kimuziki ili kuweza kuona inakuwaje katika game ya muziki hapa East Africa. Nazungumzia Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Na kama kawaida hivi leo unavyoniona mbele ya kamera niko na mnyama fulani ambaye ningependa aweze kupiga shughuli ya kwake, aweze kupiga response ya kwake kwa wa TZ. Sijui kama anapiga kwa TZ ama anapiga kwa Kenya, lakini pale pale ningependa aweze kujitambulisha ili tuweze kujua inakuwaje. Mwanangu wa nguvu, inakuwaje?
Na fresh bro.
Inakuwaje bwana?
Unyama mwingi bro.
Kama kawaida wanasema kwamba siku zote ukiingia ndani ya Kaka J TV lazima uweze kupiga kitambulisho cha kwako, Wakenya waweze kujua, TZ waweze kujua ni nani huyu ambaye tunapiga gumzo naye.
Yo. I go by the name The Vocal Master aka Ravikimkenya, as you know always una get.
Naam.
Nikatoto kashegila kamevalia fila ubogo wa nyamila mwandani wakatapila nikatoto kana mila kanipandisha sira homi homi fire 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 sinorita oh mama kana ni mada hadi kwenye kote kwenye kanafanya koti halina note alina asina chonde una upele mama asa wewe you don't kill me for your chi.
Umesema kwamba unyama mwingi,
Jioni ya leo, asubuhi ya leo, tuko asubuhi sasa, maana sasa ni saa 4 hivi asubuhi ya leo.
au sio? Bwana, nimekuwa kwenye pita pita zangu hivi na nikasema kwamba leo nimekuona kwenye anga hizi katika mandhari ambayo kwa kweli ameweza kutulia zaidi hapa nchini. Kama kawaida, najua kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia muziki ya Kenya pamoja na TZ bila kuweza kusahau maeneo ya kule Uganda. Na hivi karibuni kumekuwa na story ambayo kwa kweli inazidi kuibua hisia miseto kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanasema kwamba mziki wa Kenya haupo, wengine wanasema kwamba mziki wa TZ haupo, wengine wanasema kwamba mziki wa Uganda haupo. Je, kwa maoni yako kama msanii Ravikimkenya, je, unahisi kwamba mziki wa Kenya upo ama inakuwaje?
Mwanzo ambao naelewa ama ambao najua mimi muziki wa Kenya upo. Upo lakini haupo sawa bado, lakini upo. So tusiseme haupo, upo tu.
Au sio?
Upo.
Hivi karibuni bwana, kumetokea mwana fulani ambaye anajulikana kama Khaligraph OG mwenyewe, Khaligraph Jones Kali. Unamtambua Kali?
Namsikia tu lakini simtambui, namsikia tu bro.
Unasemaje ukisema kwamba unamsikia tu?
Okay, unajua kwa hiyo type anayofanya mimi namtambua Octopizzo sana. Nampenda sana Octopizzo, ana metali kwenye ngoma zake hivi unapata, so namkubali sana Octo.
Bwana Khaligraph Jones akatokea akasema kwamba wa TZ kidogo hip hop ya kwao imeisha, mziki wa TZ umekwisha kabisa. Sasa hivi wengi wamekuwa wakizungumzia swala hili kwenye mitandao ya kijamii. Ya wewe, ningependa uweze kutoa response ya kwako kama msanii hapa nchini ambaye umekita mizizi katika industry ya muziki.
Khaligraph amesema vipi?
Amesema kwamba Tanzania kidogo wamelala, hakuna muziki.
Bwana wale ndugu hawalali bwana. Wale ndugu hawalali mwana. Unajua si umeona kama nilikuwa studio juzi, nimekuwa studio leo.
Kweli. Kweli.
Sasa hivi umekuja kama natoka studio bado na usingizi.
Kweli.
Tanzania walali mwana. Wala wanapiga mziki mbaya hatari sana. Wabatishi kwenye game. Watu wako serious wanapiga kazi zao. Hapa tunafanya tu jokes. Unajua hapa tunafanya mzaha tu, so inakuwa like hakuendi sawa bado. Lakini sasa unapata yeye akisema ati Tanzania wamelala, angalie kwao kwanza bro. Huku tumelala bro. Kenya okay, Kenya okay, ngoma gani imetoka? Ngoma gani imetoka mpya ambayo umesikia?
Polepole wanaangamiza, Bahati wanaangamiza, unasemaje kwamba wasanii wa Kenya wamelala bwana?
Okay. Ametoa okay, nimeona my brother Willy Paul ametoa ngoma inajiita Tulia. Nafanya vizuri vyo. Lakini unajua unaangalia okay, umetoa ngoma inaenda kwa kasi gani? Unapata Mtanzania anatoa ngoma saa hii bro, ukiangalia ngoma kesho asubuhi ama jioni ya leo, piga milioni 1.
Kasipul anasema kwamba ni vivimini tu wananunua views.
Kasipul nani? Unajua kwanza namsikia Kasipul, nasikia tunaambiwa Kasipul, Kasipul, Kasipul debe ya nani?
Mwana fulani
Nilikwambia chawa wa rais mpumbavu amepewa kazi na nani?
sawa wa rais.
Amepewa kazi. Okay, amepewa chawa wa rais amepewa kazi na nani?
Rais mwenyewe anasema kwamba anapewa kazi na rais mwenyewe.
Ah!
Juzi alikuwa kwenye ofisi ya kwake akasema kwamba Kali ndio msanii ambaye kwa kweli si Afrika peke yake bali international. Ina maana kwamba TZ hawezi kumfikia, ina maana kwamba yeye ndio kusema the OG mwenyewe lazima aweze kuheshimiwa.
Okay, nipe sio unajua marapa wa Kenya?
Kweli.
Nipe wasanii tano wakubwa wa rapa Kenya hapo. Watano tu, usinipe wengi, nataka unipe watano. Na kwa watano ni wanne wako wakubwa alafu mmoja awe chiwawa.
Kuna Kali, kuna Octo, kuna Brida,
Ehe, huyo ni mmoja. Mbili. Huyo kwanza usimweke huko, toka huko. Sasa mwingine breeder usimweke hiyo sababu hajafika.
mhesabu tu.
Ehe, okay, tatu twende.
Kuna Sarwa Manyaru.
Oh, nne.
Alafu watano nani yule? Watano nani yule?
Unasikia? Unaona?
Watano niko naye kijana ambaye anajulikana kama Tony.
Sasa tunajua okay, si mimi simjui, unaweza kama siwajui.
Umesema si umesema nikupe chiwawa?
So chiwawa ni hiyo Tony. Okay, so jua mimi okay, ukiangalia Tanzania mwana. Wale ni wana ambao walianza muziki kitambo. Pata. Pale kuna wakongwe wa hip hop wanaelewa hip hop mwana. Unapata. Na ukiangalia hip hop ya Kenya, kilichomvutia Khaligraph kuingia kwenye hip hop sana ni hip hop ya Tanzania.
Uongo.
Okay, nani amemfunza Khaligraph hip hop?
Amesema kwamba yeye alichipuka mwenyewe kisha amejilea, hakuna management hawezi.
Hakuna kuchipuka mwana, hakuna
Anasema kwamba hakuna management ambayo imeweza kumshikilia, ameshika yeye mwenyewe kama the OG mwenyewe akaweza kusimama.
hapa Kenya.
Naam.
Hapa Kenya hapa. Simame peke yako na utoke.
Amesimama international, amesimama kote ulimwenguni.
Mwana aliyopewa za si alipewa award juzi, ilikuwa mwezi uliopita mwezi mwingine wa tano wa sita.
Kweli? Ehe.
Hii award alipewa kwa ajili ya Watanzania. Na Harmonize mwenyewe alisupport hadi akapata hiyo award. Pale Tanzania kuna FDQ mwana. Pale kuna Roma Mkatoliki, pale kuna Stamina, pale kuna Rosa.
Kweli. Kweli.
Unanipata?
Kweli.
Pale kuna Young Lunya, pale kuna ndo nani? Pale azini kuna wasanii wengi wa hip hop. Hata Rayvanny anaweza tema mistari. Ni mnyama tu, alianza kutema, alianza na kutema. Kutema ako sawa. Unapata?
Kweli.
Akina Binazo anatema. Darasa anatema. Unapata? So ukiangalia akisema ati yeye ndio kichwa hapa East Africa na Afrika Kusini, mwambie Khaligraph. Kama sasa hivi unajua shida ya Kenya ni moja. Tunapenda masakata sana kwenye game. Bwana muziki hautaki sakata bro.
Maisha ni
Unaona kama venye Willy Paul ametoa muziki wake na akatulia ili muziki ujiuze. Lakini haujatoa ngoma ushaanza kubishana. Khaligraph alitoa ngoma juzi. Ngoma video kali. Ngoma kali. Lakini ilienda imefika mita. Ngoma yake iliyopiga mita alipiga siku gani?
miaka imesonga.
Angalia, kwa nini?
Lakini sasa hivi ngoma ameangusha ile akisema kwamba anapigia wa TZ ni favor ya wabongo. Kisha baadaye akasema kwamba ametaka kuamsha industry ya TZ. Mtoto Rosa ambao ameweza kumtaja akaweza kutema madini. Unazungumziaje mtoto Rosa kabla hatujaenda mbali?
Kwanza mwana, unavyonijua, I think unajua mimi na Rosa tuko na ukaribu sana. Rosa ni mshikaji wangu sana.
Kweli.
Hata na huyu kwanza najua anafaa kwanza jua pia mnafaa mnaangalia. Huyu mwanadada ametoka maternity juzi mwana. Rosa ametoka maternity juzi.
Kweli?
Amejifungua mtoto mzuri.
Ehe.
Ametoka maternity juzi. Lakini amekuja akatema madini hadi akasimamisha wanaume walio na videvu kama mimi hapa Nairobi. Hata aliyoshinda yangu hapa Kenya hapa.
Kweli?
Damu mwana. Si uangalie alitoa ngoma ilikuwa na 5 hours ilikuwa imepiga 117,000. Hao wenzetu hapa wanatoa ngoma bado inapiga 9K bado. Pumbavu wanafanya upumbavu tu wa mwana. Kama mwanadada peke yake. Yaani tulisikia Stamina alisema kabla sisi tujaingia, acha tuwatumie chiwawa. Tuwa chiwawa mwanamke.
Akafanya nini?
Alimzima kama mshumaa. Ushaona? Sema Khaligraph alizima kama mshumaa mwana.
Alizima nani mzee? Unamaanisha nini ukisema kwamba OG alizimwa na Rosa?
Madini ya Rosa haitawahi Zimwa na rapa yoyote toka nchini Kenya.
Uongo.
Hakuna mwana, nani lazima na hata mzima Rose.
OG.
TOG original what?
Respect the OG bwana. Wakenya wanasema kwamba we must respect the OG.
I can't respect the OG. Kama kuna mtu rahisi nimesema mbaya siwezi mheshimu, si baba yeye, si baba yangu, yeye si mama yangu. Simuheshimu, anilishi anivishi. Simuheshimu Khaligraph na sitawahi mheshimu. Huyo mpumbavu, huyo sasa hivi ni gui. Mbwa wa takataka tu ya barabara huyo. Arudi Bondo aende akauze maembe huko kwao. Ama kama ngumu arudi Kayole Masimba aendelee kupika mandazi.
Unazungumzia Masimba Kayole bwana, unamjua gani?
Alikuwa mpishi alikuwa anapika chapati Masimba mwana. Kwa mimi sijui Kali. Mimi simjui Kali mwana. Alikuwa anapenda kuvaa vesti moja imeandikwa Lakers hapa namba 20 na ngapi? Namba 28 ama namba 20. Kitu kama hiyo. Na kofia fulani za Wakikuyu hizi zinakuwa zimefura hapa juu. Namjua mwana huyo mpumbavu.
Bwana Mjaluo ameinua mawe, mwili imeshiba kabisa. Hiyo ndio gangster, hiyo ndio mtu ambaye anafaa kuimba rap muziki. Inakuwaje unamchatisha hivi?
Unaona ukienda huko side za Kariobangi huko light industry huko ndani. Kunao nao kanda unga. Ukiangalia wameunga vizuri. So yeye aliunga kwa ile kukanda unga za chapati. Kaunga mwana. Kuna chuma amepiga chuma gani hapo?
Unaenda kwenye gym mwana, yule mshikaji apiga gym kweli.
Na wewe umeenda kwenye jimu ukampata kwenye jimu akipiga chuma.
Fununu za Kasipul ambaye ni chawa wa rais anasema kwamba yule mwana ni kati ya watu ambao wanapiga chuma, wanainua mawe kabisa, watu ambao ni wazito hapa nchini. We mwenyewe unakuja hapa kumuingilia kivipi?
Mwana Kasipul ni nani?
Chawa wa rais alisema kwamba Tanzania hakutawahi kuwepo na alisema kwamba hakuna rapa TZ na hakutawahi kuwepo na rapa TZ ambaye atakuwa anaimba mziki ambao ni wa hip hop.
Unajua kwa mara ya kwanza nchi ya kwanza duniani kusikia ina chawa wa rais ni Kenya. Ati kuna chawa wa rais. Yaani rais anataka chawa wa kazi gani? Okay, sasa hivi nikimuuliza rais wewe, anaitwa rais nani huyu?
Rais William Ruto, daktari.
Rais Ruto. Daktari wa nani? Rais Ruto. Sasa mkisema ati Rais Ruto ati anakuja kwa podium kusema ati kuanzia leo nina chawa. He, mpumbavu. Chawa nini? Kwani hao mamini hii kabila tumepanga yote ni ya kazi gani? Unamhitaji huyu? Mdomo kaya, tumbo kubwa kuliko kichwa. Kasipul ache upumbavu mwana. Kasipul mwambie alipe deni yangu kwanza.
Na hela zako.
Anajua alipe deni yangu kwanza ndiye ajiite chawa.
Kweli. Ana shilingi ngapi za kwako mzee baba?
Anajua mwana. Anajua bibi yake akijifungua anajua nilifanya nini. So aache mdomo, asiongee kusema ati huo wasanii wa Tanzania wamelala. Tujalala mwana, wapo. Okay, mimi msanii wa Kenya ndio nakubali.
Kweli.
Unapata? Mimi ni msanii nakubali.
Kweli.
Ona kama Ubizi, juzi tulikuwa na Otile, Otile akasema vizuri. Watanzania wako poa. Unapata? Juu hadi wasanii wadogo wanasaidiana. Hapa Kenya as long as msanii ashapiga hiti, ashatoka, anamuona mdogo aliye chini kuwa yeye si kitu. Hataki kumpa support kisa anajua nini? Atamsumbua kwenye game. Lakini Watanzania hawana hiyo. Unajua Tanzania inaendelea, inazidi kuimarika kwa nini? Mziki mwana. Mziki umepeleka Tanzania mbali. Niulize, kama haingekuwepo Khaligraph Jones, hivi leo tuko na Diamond Platnumz, sio? Kama Diamond Platnumz hangekuwa, nani angejua kuwa East Africa wanao wasanii wazito?
Hakuna.
Ha?
Hakuna.
Mwana, ukisikia tu jina Wasafi, ukisikia tu Wasafi kokote Wasafi. It is the biggest label in Africa now. Si East Africa, in Africa Wasafi hiyo label hiyo. Kwa nini? Wanapika madini, wanajisukuma. Unajua hapa Kenya, jiulize ni kwa nini? Kwani hapa kuna marapa wangapi hapa Kenya wadogo?
Wengi mwana.
Na mbona hawa ambao wanasema ati hao ni wakubwa, mbona wasishike hao wadogo mikono? Mbona wasiwashike mikono?
Ndio tuambie kwa nini?
Mwana, soma mziki bro, elewa mziki bwana. Unapata?
Naam.
Anaitwa mshikaji anaitwa Mr. Blue. Mr. Blue yeye ndiye alimtoa Alikiba kamweka kwenye game. Mr. Blue huyo. Paka wa sasa amepewa heshima zake. Unipata?
Kweli.
Mr. Blue kamtoa Alikiba chini, kamleta juu. Unapata? Diamond huyu, Diamond bila pasipo Diamond hatungemjua Harmonize, hatungemjua Rayvanny, hatungemjua Zuchu mwana, hatungemjua Lava,
Kasipuli atakuuliza hao nani?
Yeye mpumbavu haelewi. Kasipul kwa mwimbaji. Yeye mwimbaji. Yeye muuza magendo, acha upumbavu mwana.
Anauza nini?
Magendo.
Hizo ndo nini?
Anaelewa magendo. Magendo ni yale bidhaa ambayo mnauza na pasipo na idhini.
Unasema kwamba anafanya biashara haramu jijini?
Anafanya biashara haramu hapa nchini Kenya mwana. Nimekwambia akijaribu kizungua mwambie nilipe deni langu.
Shilingi ngapi nimekuuliza hutaki kutaja?
Anajua. Anajua.
Bwana, Wakenya wengi ambao wataenda kutizama hii video labda watasema kwamba huyo kijana ametumwa na WTZ. Labda WTZ amekulipa ngapi ili ukuje kuchomea wa Kenya?
Mwana sijatumwa na mtu yote mimi.
Mbona una machungu hivi?
Na machungu kisa na maana tunawakosea majirani wetu heshima mwana. Tunawakosea. Wametengeneza industry vizuri. Mbona tuwakosee heshima? Mbona unasikia Willy Paul akifanya ngoma inasikia mix by imefanywa na Liza. Akifanya video inafanywa na director Kenny, inafanywa na director tofauti. Unapata? Sasa mbona kwa yani unapata kama unaona tunaye Ivan, director Ivan hapa Kenya. Diamond kamchukua director Ivan kampeleka Tanzania. Kwa nini? Hapa Kenya alikuwa ananyimwa nafasi. Sasa hivi Tanzania yeye ni director mkubwa zaidi. Eh? Diamond anajaribu kusupport kila nchi ma. Anajaribu ile ustaa wake anapeleka kwa nchi tofauti. Amefanya collab South Africa, alifanya collab Kenya, Uganda. Wapi Diamond hajafanya collab? Wapi hajafanya collab wapi? Na ni kwa nini anafanya collab? Ile si mchoyo mwana. Ha? Khaligraph ngoma yake ya mwisho kufanya na msanii wa Kenya ni ngoma gani?
Amefanya na Kaveve Kazoze remix.
Gani imetoka? Zile ni mbwembwe za mitandao zimekuwa edited mwana. Si wewe unaelewa hizi mambo. Hiyo imekuwa edited mwana.
Uongo mzee baba.
Bwana. Na inafaa ujue kama kuna watu wameshikilia game ya Kenya sasa hivi ni Kaveve Kazoze. Hawa watoto wao.
Lakini kwenye ile ngoma ya Rosa basi nilisikia akimtaja kwamba Kaveve Kazoze ni kati ya watu ambao hawana talanta, na wewe umekuwa ukimsifia Rosa na unasema kwamba Kaveve Kazoze ndio mtu ambaye ameshikilia industry.
Sikia. Unajua kana ameshikilia industry. Alitoa ngoma ika maintain kwa the trend number 1 kwa muda. Ndio Diamond aje achilie mzinga. Ndio maana. Lakini hawana talanta mwana. Okay, wanaimba nini? Okay, mnasema ati play KE. Kaveve Kazoze inaweza chezwa huko Amerikana?
Aya, tukisema kwamba tucheze ya KTZ, ya KTZ ni gani inachezwa?
Eh?
Ya KTZ ni gani?
For you inachezwa mwana. For you inachezwa mwana. Rayvanny anaimba.
Ngoja, ngoja.
Rayvanny anaimba kizungu.
Ngoja.
Rayvanny anaimba kizungu.
Kizungu kipi hicho?
Oh! Will you marry me? Hiyo ni kizungu mwana.
Kasipuli anasema kwamba hajui kizungu.
Ah. Bwana, Watanzania tunawashindia kitu ukora.
Nini? Wewe ni mkora?
Tunawashindia ukora mwana. Wewe tangia uje hapa Nairobi hujaipigwa ngeta.
Mara kadhaa.
Tanzania ndio utapigwa ngeta na nani? Mtu ana shughuli zake bwana, ana haja na mfuko wako.
Kweli?
Ya. Ukinifanyisha interview ya kwanza mwana nilikuwa wapi? Si nilikuwa huko. Sasa wanakuja wana sisi ndio tunabonga, sisi tunabonga. Khaligraph yuko mwana, alizimwa.
Na nani?
Na Rosa mwana, mwanamke mmoja hivi. Kamfanyia mtu madhambi.
Kivipi mzee? Alimuita Mama Umoza.
Mimi mwenyewe nikasema nikiwa kuna mahali nilitweet pale kwa Instagram yangu nikasema asiitwe mama, asiitwe Papa Jones. Aitwe Dagaa. Muite Dagaa Jones. Dagaa ina maana ni omena, aitwe Omena Jones. Hayupo.
Samaki mdogo?
Samaki mdogo bado.
Ni papa bwana.
Papa wa nani? Papa wa nani wewe? Sasa ukimuita Papa Snoop Dogg unamuita nani? Hapana, unamuita Papa. Snoop Dogg ni nani? Swara. 50 Cent ni nani? Rick Ross ni nani? Jay-Z ni nani? Eminem ni nani? 69 ni nani? Bwana.
Bwana, tukiachia mbali na kumuita nani na nani, Breeder, Kenrazy pamoja na mtoto wa kike ambaye najua ni mshikaji wa kwako, ni kati ya watu ambao waliweza kuangusha response ama diss ile ya WTZ, wakaweza kuwajibu wa TZ kwamba wako chini kwenye game bado wanafaa waamke ili wakaweza kupiga mziki. Tuzungumzie Breeder, tukianza na Breeder tukishuka kwenye Kenrazy, kisha baadaye mtoto wa kike ambaye wewe ni rafiki ya kwako.
Ya kwanza Breeder. Breeder ni msanii wa gengeton. Anaimba gengeton.
Aliangusha madini rap kali.
Kuna madini mwana, kuna madini. Kuna madini.
Breeder si mwandishi.
Nani kamwandikia?
Kaandikiwa mziki.
Na nani?
Seleme.
Unamjua?
Seleme namjua. Huyo kijana namjua. Wanikasirisha bro, wanikasirisha bro. Kuna watu fai kuwaita mbele ya kamera. Huyu ana madini gani? Ngoma gani yake ni hiti?
Zipo mingi hatu.
Gani? Zipo nazijua gani?
Kuna mmoja amepiga na mwana fulani anajulikana kama MC Ryan the DJ.
Inajiita
Ngoma nzito, ingia kwenye mtandao kaichungulie.
Ina views ngapi?
Imegonga mita hivi.
After mimi muda huu.
Tuachie mbali na muda. Ungependa kumwambia nini baada ya yeye kuweza kuangusha response ya kwake kwa Tizi?
Breeder kwanza ana uwezo wa kupeana response kwa Watizi. Kisa yule ambaye anajaribu kumpea response, he is the queen of hip hop Eastern Central Africa. Huyo Rosa huyo is the queen East and Central Africa.
Tuende kwa Kenrazy, amesema kwamba Watizi waachie mbali kali, wafanye mziki, waamke kwenye mziki, wapige mziki. Ngoma umeisikiza, nimekuchezea ukaisikiza. Inakula views sasa hivi vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii. Unasemaje kuhusiana na Kenrazy?
Unajua kwanza mwanzo nikisema Kenrazy, I think unajua mimi na Kenrazy kuna venye tuko. Mimi na Kenrazy tupo kwenye studio moja pale Red Music.
Kweli.
Big shout out to Kenrazy, big shout out to Red Music label. Razy akirekodi ngoma nilikuwa naye. Akitema madini nilikuwa hapa akitema. Na nikamwambia Rezi, haya madini unayotema mwana, hauoni kama watu wametuzidi? Unapata?
Kweli.
Tulikosania hapo na Rezi. Juzi kosana na Rezi hapo. Kisa nimemwambia Rezi, usiteme madini, achana nayo. Hawa watu wametuzidi mwana. Wametuzidi kimziki, kimaendeleo, kimavazi, ndugu yangu, kimisemo. Tunawashindia tu ukora peke yake.
Bwana, Nairobi Ulaya kwa TZ bwana.
Unajua Ulaya
Anasema kwamba Nairobi ni Ulaya, hivyo ndo OG anasema kwamba Nairobi ni USA kwa TZ.
amepiga show ngapi Nairobi hapo? Piga show ngapi Nairobi kama si kungojea Tusker Project Fame ndio yeye.
Alienda international bwana.
Eh?
Anapiga international.
Anapiga international. Kwa hivyo Tanzania wapiga international.
Wapi?
Ah?
Lini? Show zao.
Ndugu yangu, nani ana BT ipo nchi gani?
Kasipuli anasema kwamba show zao zinaoga. Show zao zinaoga.
BT ipo nchi gani? BET Award ipo nchi gani? Kaka, BT ipo nchi gani? Rayvanny ako nayo.
Kweli.
Rayvanny ana BT. Unipata? Kwa hivyo tusijisumbue akili mwana. Utajipa stress wajua mwana. Na hakuna siku binadamu ataja kuwa Mwenyezi Mungu hata siku moja. Mwenyezi Mungu atabaki kuwa Mwenyezi Mungu.
Ina maana
Watanzania watabaki kuwa wakali kimuziki.
na Wakenya
Wakenya wanataka kumix. Wanataka kumix Kiswahili, Kijaluo, Kizungu. Unawachanganya mashabiki mwana. Unawachanganya wazungu bwana.
TZ wameingia mapiano ikaoga, ndivyo alivyosema Kenrazy kwenye ngoma ya kwake.
Wacha nikwambie. Wewe Watanzania ni wajanja. Kwani hapa Kenya tupigi mapiano? Kuna mjinga fulani ndo Cartoon 47, mjinga sana mwana. Mshikaji wangu lakini mpumbavu leo, nimekuita mpumbavu kila una upumbavu. Best yangu sana. Cartoon. Si anafanya mapiano? That's the only music anaweza fanya. Mapiano. Na hiyo inafanya analipa nyumba anakula. Hiyo mapiano hiyo. Sasa Watanzania wakipiga mapiano tunawaonea wivu wapi? Hapana, Watanzania wamepiga yao. Tunawaonea wivu wapi mwana? Wivu tunawaonea wapi? Alafu unaona walichukua ile mapiano na roho moja na wakachukua na undugu. Sasa hivi imekuwa mapiano ya Tanzania. Kwa nini? Wanajua kucheza nayo mwana. Wanajua kucheza nayo bwana. Wanajua wanachokifanya.
Zungumzie mtoto wa kike ambaye aliangusha pia naye response kwa Watizi. Najua unamfahamu sana. Najua ninazungumzia nani?
Hapa Kenya sio? I think ni Shekina. Kama sijakosea unaongelea Shekina.
Ndio. Shekina Karen. Mbona kikohozi mzee?
Najua mimi na Shekina mwana ni kama mtu na sister yake.
Kweli?
Shekina akianza mziki hata ndiende Kalika 4, bidii yangu na maombi yangu na maombi ya watu wengine na pia uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio umemweka hapo.
Shekina nimemwandikia karibu nyimbo zake zote.
Uongo.
Ukipatana naye muulize anajua Yuja Records.
Ndo wewe sasa ama ndo nani?
Hiyo ni studio mwana, ambapo mimi kila mida niko pale. Napata.
Anasema amekuja kumada.
Producer anaitwa Jim Kaka. Huyo jina ya producer kwenye Yuja Records. Haiko mbali, yako eneo la Umoja huko hivyo. Kina tunonoka hivyo. Huko hivyo. So mwanadada, unajua nilipoona ameangusha muziki,
Response ile kwa watizi.
mimi nikamtext, hakuni reply. Nikamtext, nikamcall. Akaongea, akaongea, akalia, akaniomba msamaha, nikamwambia hivi, sijapiga simu tugombezane ama nikufurahishe.
Design.
Wewe una uwezo upi wa kuwajibu wa Tanzania? Ha?
Ana uwezo kama msanii.
Uwezo gani mwana? Hii genge tu kidogo amefanya na Father Moi imeanza kumsumbua kichwa hii.
Alitema.
Hii Daidai inamsumbua kichwa. Ngoma gani ametoa imepiga mita kama sio Daidai? Gani? Hapana, Sheikh na rafiki yangu.
Ni wanapanda mwana, ni upcoming artist ya leo.
Okay, kama wewe ni upcoming, achana nayo mwana, achana nayo. Usianze kujifunza kiki za wajinga mapema. Wakenya tunapenda kiki.
Watanzania pia wanapenda kiki.
Huyu mmeita Dagaa Jones huyu alikuwa amepotea kwa Limelight. Sasa inabidi anarudi na kiki. Na hawa hawa tu wapumbavu hawa Kenya ndio walikuwa wameenda kumraid Willy Paul wakitaka kumwangamiza Willy Paul. Sasa hivi mnaanza kusema oh, haikuwa kiki mwana hii.
Haikuwa kiki ile.
Mimi nilikuweko Saldido mwana hiyo siku. Nilikuweko Saldido na Willy Paul hakuwa studio. Unajua pale ukiwa ndani unao watu kwa CCTV mwana. Gari lilikuja, gari ndogo ilikuja. Na watu walikuwa na gani.
Ukaponea vipi?
Sasa hawakuweza kuingia mwana. Pale kumelindwa mwana. Ule ni Radido mwana. Ule ni Radido. Ule ni Willis Radido. Ina maana Willy Paul amejipanga. Amejipanga mwana. Mwenyezi Mungu yuko mbele mwana. Huko si hatutumii Mungu wa pili, hatutumii Mungu wa kwanza tu aliye juu.
Ni maombi. Sio uchawi.
Maombi tu mwana, si uchawi.
Angalia kamera, nataka umwambie Kali kitu na Wakenya kwa jumla, kisha baadaye ukimalizia uambie wa TZ kitu pamoja na wasanii wote wa TZ.
Hiyo Khaligraph, hiyo ujinga unajaribu kufanya kupeleka vita kwa Watanzania, acha ujinga. Wewe ni mtu mzima, una akili yako. Ama wewe ni mkubwa tu mwili lakini akili ndo ndogo. Tanzania wamekuzidi kipesa, kimavazi, kikila kitu mwana, hauyupo. Kama mziki umekushuka, rudi kwenyu Bondo kauze maembe. Na kama unataka kuenda huko basi rudi Kayole. Kayole ni mbali, si mbali. Kutoka unapokaa mpaka Kayole si mbali. Anza kupika mandazi, kazi itaenda vizuri. Achana na Watanzania kabisa tu. Achana nao kabisa. Naambia hao machiwawa wako, hao mazege wako wote wanaopiga Tanzania vita, waambie waache ujinga, hawana uwezo, hawana uwezo. Mtu hata hajaipiga show hata moja. Wacha Tanzania, kwa boda ya Tanzania, kwa boda tu hajaitwa hata show. Hata kwa kibanda ya kupika chips pale Tanzania hawajaipiga hata. Hata kuacha kupiga show, hata kufanya video hawajaipiga hata Tanzania. Alafu unaanza kupiga Tanzania vita. Ha? Mwana, wanatuzidi. Wanangu wa Tanzania. Mimi Ravikimkenya hapa, msanii tokea pande ya Kenya hapa hivi. Nawapenda sana. Mimi sina chuki na mtu yoyote. Ila tu ni kuwekana sawa. Tusiwe na ugomvi wa kipumbavu kwa ajili ya watu kadhaa. Ukipata jiwe kwenye mchele usimwage mchele wote. Ondoa jiwe, pika mchele ule. Kwa hivyo kwa ajili ya hawa wapumbavu kufanya ugomvi baina yetu na nyinyi, tusikosane. Tusinyimane support, hapana. Sisi bado tunawapenda, tunajua mnatupenda pia. Wale wapumbavu msiweke kando pia, wekeni karibu ndio wajue kuwa bado hawajiwezi. Hao bado viwete, walishe, wadekeze na uogeshe. Usiwe na pressure, sisi tupo na tutaangalia kila jitihadi kuhakikisha kuwa wameacha upumbavu na ujinga.
Kwake Cassypool, rais wa chama wa rais hapa nchini.
Jambo moja tu, nilipe deni langu. Unajua wakati mkeo alikuwa hospitalini, unajua nini nilifanya? Nipe pesa zangu, sitaki ujinga mwana. Chawa rais, chawa rais na akakupa kazi. Pumbavu wewe.
Mtandao wa kijamii wakupate vipi mwana tukimalizia?
Ravikimkenya hapo kwenye YouTube. Official Ravikim pale kwenye TikTok.
@RavikimKenya official pale kwenye Instagram, @RavikimKE pale kwenye Twitter, kwenye Boomplay, kwenye Spotify, kila mahali @RavikimKenya.
Hadi wakati mwingine, mimi najulikana kama Kaka J na naomba kusign out, na hii ni Kaka J TV, kituo ambacho kwa kweli kinakuletea story ambazo zina trend, na zaidi ya yote kinakuletea mambo ambayo yanazidi kuibua hisia miseto kwenye mitandao ya kijamii. Hadi wakati mwingine, tunaomba kusign out.